President, in the submissions made before this court, confirmed that he established both the BBI Task Force and the BBI Steering Committee pursuant to the functions and obligations conferred upon him by Articles 131 and 132 of the Constitution.
Uamuzi wa majaji saba wa mahakama ya rufaa juma lililopita kwamba mchakato mzima wa BBI ulikwenda kinyume kikatiba sasa huenda ukawa kichochezi zaidi cha siasa za hivi karibuni tayari kwa uchaguzi mkuu mwakani. Wadadisi wa masuala ya kisiasa wanahoji kwamba mkutano wa awamu nyingine unaopangiwa mjini Mombasa baina ya vinara wa One Kenya Alliance, Kalonzo Musyoka, Gideon Moi, Moses Wetangula na Musalia Mudavadi pamoja na yule wa ODM Raila Odinga ni kama kuchukua hatua nyingine.
Itakuwa kwamba lazima wachague mmoja baina yao ambaye atakuwa deputy, kwa sababu Raila ndiye anayesukumiwa urais ama kiti cha urais.
Akiwa ametangaza nia ya kuwania urais mwakani, kinara wa ODM Raila Odinga, mbali na kuwa alikuwa wa kwanza kukubali uamuzi mahakama ya rufaa, sasa anaaminika kumakinika zaidi kutoa uongozi.
Raila hajawahi kosa cha kufanya. Huyu ni mwanasiasa na mwanasiasa hodari, mwanasiasa ambaye siasa ndo kazi yake. Kwa hivyo Raila hawezi kosa la kufanya ama hawezi kosa, tunasema a card under his sleeves. Lazima akuwe na hiyo trick under his sleeves. Anajua ana plan A, plan B, plan C.
Tayari naibu rais Dr. William Ruto amewataka watano hao kumpa Rais Uhuru Kenyatta muda wa kutekeleza majukumu yake ya kutekeleza ajenda.
Mimi sasa nataka niwaulize wale ndugu zetu waliotutembelea kupitia barabara ya handshake, kwa sababu sasa BBI imeisha. Tafadhali sasa muwacheni rais afanyie kazi wa Kenya milioni 45.
Na kuwa mnyonge ana haki iwapo atamtegemea Mungu.
Sisi tuliopatiwa nafasi ya uongozi, tulio na mamlaka, tulio na uwezo, tujue ya kwamba hatuwezi kutumia mamlaka tuliyopatiwa na uwezo tuliopatiwa kwa njia ya ubinafsi kupanga mambo ambayo yanatufaidi sisi kama viongozi ya vyeo na kugawana mamlaka na kufanya mambo ambayo yanatuhusu sisi kama viongozi, tukisahau ya kwamba kila boma katika Kenya kuna vijana wengi wako na macertificate, wako na vyeti, wako na
Na wanaomuunga mkono hawajasazwa.
I followed the judgment from 9 o'clock to 7:30 in the evening, and I know I could see the anguish of the judges to try and balance, including political interests. But finally, they stood for the Constitution in defense and promotion of the Constitution, and the judges have taken Kenya to a very high level of judicial independence.
Thank God that He is a defender of the weak. He gives us strength when we are so weak. And we thank God that He's been with us this walk of BBI. It's been tough for us. It's been so confusing, but God stood with us.
Ikiwania awamu nyingine ya mazungumzo ambayo yamezua mjadala chungu nzima kuambatana na utakaokuwa mustakabali wa OKA pamoja na ODM kumkabili Ruto wa UDA. Ni dhahiri kwamba maswali chungu nzima yatazidi kuzuliwa kuambatana atakayefaa kupeperusha bendera kutoka kwa rumba hilo linaloaminika kuongozwa na Rais Uhuru Kenyatta.